Tango handshake ya hewa. Nisalimieni salamu ya handshake, nisalimie. Na ni kama kuna Mkamba hapa, kuna mtu amekataa na hiyo mkono, sijui ni. Oh, ameachilia finally. By the way, niko na furaha. The reason being niko uhai siku ya leo na nyinyi mko uhai. Tupigeni Mungu makofi kwa kutufikisha hapa siku ya leo. Thank you very much. So, I want to ask you a question. Who is a bachelor? Bachelor ni nani? Bachelor ni nani? Bachelor ni shingo boy. Sema shingo boy. Shingo boy. Shingo boy. Tunamuita shingo boy the reason being temenye mabachelor wanakuanga wamekaa pahali chini unapatanga the most active zikimove from one side to another namna hii. Yani they are very very active. Na sijajua tena mbona temenye mabachelor wako pahali wanapiga story na nguvu. Alafu dem apite hapo hivyo unapatanga venye dem anapita sauti zao mabachelor zinaanga zikipungua. Sijajua mbona unapata before dem hajapita alikuwa anaongea tu kawaida. Ah, brother, manze usikimya mangu ananiambia ati nihame kwetu wala nitahamaje kwetu niende wapi brother? Na alafu dem anapita. Manze mimi nashindwa nitahama wala naenda wapi sasa brother, na venye maisha wala imepanda wala la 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 la. We. Brayo umechekio yo bra. Yaani umefaint, acha ujinga, amuka hapo. But we cannot blame the reason mashingo nini? Mashingo boy. But by the way, ushaona venye matress ya bachelor yenye melalia for 1 month venye nakanga? Matress yenye bachelor amelalia for 1 month venye nakanga. Hainanga shape. Inakuanga imeisha hapa katikati. The reason being bachelor analalanga side moja, hapo tu hapo katikati hapo peke yake. And ladies, mkaingia kwa nyumba ya bachelor muangalie mattress, hamwezi realize imeisha. Mnaonanga tu inakaa mpya, but hiyo mattress haijaisha, but hiyo mattress imeisha, but hamwezi ona. Why? The reason being time yenye mlipigia bachelor simu mkamwambia, "Hello baby, nakam kukutembelea." Bachelor ni nani? Anageuza nishanga. Alafu chini anaweka manguo inafura inakaa high density. Unapata weka demu unaingia kwa nyumba ya bachelor unakalia mattress. Hata huwezi realize manguo ziko na chini, unaanza kucomment wa aki baby nakuambia suko na mattress ya nguvu wala la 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 la. Najua hiyo story leo nalala huku kwako. Leo kwa hii nyumba lazima kieleweke. Mimi na wewe juu ya hii kitanda tunatanga tanga. Mwah. Baby, hebu kwanza nisaidie na ile shati yako nivae. Nakwambia bachelor anaitisha ngo shati na anajua ameweka chini ya mattress. Anaanza kucheka akiongea vitu ajui. Hey baby, unaniambia ati nilikwambia sana kwa bachelor. Wala sijui sasa lakini haina shida. But you cannot blame the John Manini. Mashingo boy aka bachelors. Na wapendangi kuchoma picha. By the way, hata bachelor akitembea town asikie kupumua, haezi haribu picha. By the way, ushaikuwa ukitembea town alafu ukasikia kupumua? Siongelelei kupumua ya kawaida, nasema kupumua, kupumua. Yaani unatembea unapumua kampumulio kengine, una feel very relaxed. Una feel a certain feeling that you cannot even explain. Your feeling inaitangwa phytomagogius musculomontos. Phytomagogius musculomontos. And by the way, unajua ukipumua ukitembea it is very enjoyable because unajua unatembeanga unakatilia mwenye ako nyuma anakuja kinhale. So inakuanga very enjoyable because your harufu haikuaffect. Hiyo kitu ishaikuhapenia. Mimi imenihappenia leo nikikuja tao. Nilikuwa natembea kwa barabara nikasikia kupumua. So ubaya nyuma yangu palikuwa na mrembo ne nikajiambia KADUSKO. Huwezi pumua dem akiwa nyuma yako juu utachoma picha. So ikabidi nisonge songe mbele kidogo place nikapumua, harufu haiwezi mfikia. Nikaenda nikapumua very comfortably. Oh, ah. Kumbe huyo dem naye ni kama hakuwa anajua tao vizuri, akakuja akikimbia niulize directions. Excuse me, excuse me, excuse me. Nakuuliza njia kwenda OTC. Oh my gosh. Kai, kwani umebeba choo? Aki unasababisha. Kai, ati nasababisha. But I know what dem pali alienda kuniongelelea. And I don't know why you ladies mnapenda kuongelea mtu kama hayuko. Unajua mama wa plot yetu wanakuanga very courageous. Wanakuongeleleanga na saa hizo uko hapo. Hawaogopangi kitu. Like I remember juzi niko ndani ya choo, alafu hapo nje kulikuwa na wamama wanafua nguo. Sasa mimi nikiwa ndani ya choo, as I was in the process of giving back to the society.
Sauti fulani ikatoka kwa system yangu yenye sikuwa na expect. Sikuwa na expect hiyo sauti itoke because everything was going on silently in a silent mode. But nikiwa hapo nikasikia, of which ni kama wamama walisikia juu nitoka hapo nje nisikia mama moja amesema, "Mama Waboi, umesikia huo mlipuko? Na ni kijana mdogo wa miaka 20 na venye nalipua kulipua. Na angekuwa amefika 7 test tungekuwa ICU. Hata na adabu. Na venye analipua. Muangalie venye anatembea. Muangalie ati hivi hivi hivi. Na mama boy, wacha nikuambie, ujue kijana atembeagi hivyo. Hii si walking style yake. Najua hii walking style yake kuna kitu anajaribu kutuambia nayo. Na niko sure kenye anajaribu kutuambia ni KCK. Yaani kamoja sio kabaya. Sio kabaya aje mama wa boy. Mwagatana adabu. Ati sina adabu. Sina adabu aje na pia wako in the same group. They're also members. By the way, if you know you are a member of that group, can you clap for yourself? Acheni kujifanya mjui ni group gani. Ni group ya kulipua kulipua. And by the way, don't feel shy. Because kwenda choo, it shows that you are healthy. It shows that your body is functioning well. So clap for yourself. Msiogope. Clap. You're not healthy, my brother. Jipigie makofi. Man, it shows that you are healthy. So inaonyesha hata mimi was not doing the wrong thing. And that's why I love Mombasa. Juu ningekuanga kwa choo ya Mombasa ati niko ndani alafu hizo sauti zikasikana na mama kwa hapo nje. Nikitoka nje hawezi niongelea vibaya. Instead wanaweza nisifu. So nikatoka nje cho nikasikia mama moja amesema, "Kadusko. Kadusko ni wewe ulikuwanga humo ndani? Ah, mwanangu nakwambia una afya. Ah, nakwambia una afya. Wajua mimi wanasemanga ati urembo wangu wa mtoa nyoka pangoni. Lakini we sauti ya milipuko yako ya mtoa nzi ndani ya choo. Nzi anatoka kama ameshangaa. Ah! Kadusko una afya." Nakwambia mimi na Maimuna tulikuwa tumeketi hapa nje ya choo tukasikia sauti ya milipuko yako toka mwanzo mpaka mwisho. Na nakwambia ulianza pole pole. Pui. Alafu ukafika mahala ukajilegeza tukasikia.
Ulisikia wapi?
Thank you. That has been my time. I go by the name Kadusko. God.